Mfano wa mti huu mdogo, jinsi ambavyo unakuwa na kuchanua maua yake mazuri ambayo yanabeba mbegu za mti huu. Na kupitia mti huu mdogo, Mungu anatufundisha masomo ya thamani sana, ya kwamba wakati mwingi ambapo anakuwa anatufundisha katika chuo chake ambacho ni Biblia, tunapojikita mizizi yetu kwake na kujifunza kwake, tunakuwa kama maua haya madogo ambayo yanakuwa yamesheheni maarifa na uzuri wa mambo ya Mungu ambayo ametufundisha. Na baada ya kuwa ametufundisha, Mungu anatamani ya kwamba ule ujumbe tukaupeperushe kama maua haya ambavyo yanapeperusha majani yake kwenda mbali kabisa, ambapo yanaweza kukua vizuri. Na maua haya yana sifa ya kupukutisha majani yake, yana sifa ya kupukutisha mbegu zake kwa njia ya upepo ama kwa njia ya binadamu. Anapoyatikisa namna hii, anapoyatikisa namna hii, utaona kwamba mbegu zake zinaenda mahali popote. Kumbe tunaweza tukalipeleka neno la Mungu popote pale bila kuchagua ni eneo gani, kwa sababu hata maua haya madogo hayachagui ni wapi pa kuangukia, lakini popote yanapoangukia basi yanapeleka mbegu zake na mahali hapo. Neno la Mungu halichagui eneo, neno la Mungu halichagui taifa, neno la Mungu halichagui mahali ambapo linaanguka. Popote litakapoanguka, neno la Mungu litakuwa na kumea na kuwa kama majani haya. Unaweza ukatazama jinsi yalivyo mengi kabisa katika shamba hili, jinsi yalivyo mengi kabisa katika shamba hili, ndivyo ambavyo neno la Mungu tunapaswa kuliangaza katika ulimwengu, kuliangaza katika ulimwengu. Unaweza ukajionea mwenyewe kwamba maua haya hayana uchoyo, popote pale yanaweza kaanguka na kulitangaza neno la Mungu. Mungu akubariki unapotafakari juu ya uumbaji wa Mungu kupitia kiumbe hiki kidogo sana na ua hili dogo sana ambalo kwa jina lake bado sijalitambua, lakini nimejifunza kuwa Mungu hana upendeleo. Mahali popote pale neno lake linaweza likaanguka ikiwa tutakuwa tayari kwenda na kulitupa mahali hapo. Mungu akubariki.